Haleluya. Mungu awabariki. Mbele tuanze kumwimbia Mungu, nipenda nipane tu ripoti ya Sunday School ya leo. Tulikuwa na mtoto mmoja Jonathan, na tulifanya ufululizo wa hiyo somo tulijifunza Jumapili iliyopita ambayo ilikuwa wokovu. Leo tuliona hali ya mtu ambaye ameokolewa. Ni mtu ambaye alifanya toba ya kweli, alijutia makosa yake, anajuta kuhusu maisha yote alipitisha mbali na Mungu, na kisha anaongoka. Yaani anaacha hiyo maisha ya dhambi na kufuata Yesu Kristo. Tuliona ya kwamba kama mtu hafanyi toba ya kweli hawezi kuongoka. Anaweza kusanyika, anaweza kuja kusikia maneno ya Mungu, lakini maisha yake ni ile ile. Kwanza ni kutubu kweli kweli na kisha unaongoka. Mungu awabariki. Tutamwimbia Mungu wetu kwa furaha katika jina la Yesu Kristo. Takamata namba 307, nyimbo za wokovu. Waliokombolewa waimba juu. Waliokombolewa waimba juu, wakisujudu mbele zake Bwana. Huzuni na taabu zake dunia, Bwana amewaondolea zote. Kweli wana wanamwimbia, wanamwimbia Mwana Kondoo aliyekufa, Bwana wa milele. Sasa yu Ameyashinda mauti, kweli wanamwimbia, wanamwimbia Mwana Kondoo aliyekufa, Bwana wa mabwana. Sasa yu hai, sasa yu hai, ameyashinda mauti. Muda unaobaki ni mfupi, tujitayarisheni ndugu sasa. Bwana ajapo tuwepo tayari, tutaimba naye kule mbinguni. Kweli wanamwimbia, wanamwimbia Mwana Kondoo aliyekufa, Huzuni kupata furaha kwa kweli tutamlaki Yesu mawinguni kwa furaha, tutamlaki mawinguni kwa furaha, kweli tutamlaki Yesu mawinguni kwa furaha, tutamlaki mawinguni kwa furaha. Wafu watafufuliwa nasi tutabadilishwa, tutamlaki mawinguni kwa furaha. Kweli mawinguni, mawinguni pamoja na wandugu, tutamlaki mawinguni kwa furaha. Kweli mawinguni, mawinguni pamoja na wadada, tutamlaki mawinguni kwa furaha. Kweli mawinguni, mawinguni pamoja na Wakristo, tutamlaki mawinguni kwa furaha. Kweli mawinguni, mawinguni pamoja na Paulo, tutamlaki mawinguni kwa furaha. Kweli mawinguni, mawinguni pamoja na Petero, tutamlaki mawinguni kwa furaha. Kweli tutamlaki Yesu mawinguni kwa furaha, tutamlaki mawinguni kwa furaha. Kweli mawinguni, mawinguni pamoja na Paulo, tutamlaki mawinguni kwa furaha. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wa uzima wa milele. Kweli Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wa uzima wa milele. Kweli anatulinda ni wa uzima wa milele, wa uzima wa milele. Kweli atuokoa ni wa uzima wa milele, wa uzima wa milele. Kweli anatulinda ni wa uzima wa milele, wa uzima wa oh Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, oh Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, oh Yesu wa uzima wa milele, oh wa uzima, oh Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima wa milele, wa uzima wa milele, Yesu wa uzima wa milele, wa uzima wa milele. Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Hivi tunakaribia kusikia neno hapa. Tuko na salamu ndugu yetu Salomo wa pale Goma, alisema mpokee salamu zake mjina la Yesu Kristo. Vile vile dada yetu Jemima wa pale Kolwezi alikuwa tunakusanyika nao hapa, nao walituma ujumbe wanasema mpokee salamu zao. Bwana wetu apewe sifa sana. Hivi tunakaribia kusikia neno. Hivi tupatie muda mrefu sana, naomba sote tukue hapa, mafikiri tukue mbele, pepo zote za usingizi zishindwe mjina la Yesu Kristo. Tunaomba mafikiri yetu yote kwa hapa mbele, ili tusikie tena yenye Mungu anapenda kuzungumzia kanisa lake asubuhi ya leo. Hivi tunamkaribisha ndugu yetu Baseme na ndugu yetu Ruben vile vile. Hapo mtoto utaweza? Sawa basi, ndugu yetu Elia ataweza kutafsiri. Karibu ndugu.
Yeah. God bless you all.
Mungu awabariki nyote.
I'm very happy to be back among all of you.
Nafurahi sana kurudia katikati yenu.
I was away for 1 week.
Nilikuwa mbali na nyinyi karibuni wiki moja.
I had traveled away from Kenya
Nilisafiri kutoka hapa Kenya
for 1 week,
kwa muda wa wiki moja,
which is why I was not with you last Sunday
na ndio kwa sababu sikuwa pamoja nanyi Jumapili iliyopita na hiyo Jumapili iliyopita iliyofuata hiyo,
and the other Sunday. But I'm back,
lakini nimesharudi
and I'm happy to be back.
na nafurahi kurudi.
Amen. The Bible says that
Biblia inasema
it is joyful to be in the house of God.
ya kwamba ni furaha sana kuwa katika nyumba ya Mungu.
This is Psalm 122,
Hiyo ni Zaburi 121,
verse 1.
22 tafadhali, na mstari wa kwanza.
Psalm 122.
Zaburi 122.
I was glad when they said to me, "Let us go into the house of the Lord."
Nalifurahi waliponiambia tuende nyumbani kwa Bwana.
Amen.
Amen.
It's a joy.
Ni furaha,
And the contrary would be very regrettable.
na kinyume itakuwa ya kuhuzunisha
If they ask you to go to the house of God
kama unaambiwa kwenda katika nyumba ya Bwana
and you are not happy,
na kisha haufurahi,
there is something wrong.
kuna kitu ambacho hakiendeki pamoja na wewe.
And the person who said this was a king,
Na huyu mtu ambaye alisema hii maneno alikuwa
the king of Israel,
mfalme wa Israeli, Daudi.
David. So if you are a business person
Ni kusema kama uko mtu wa mfanyabiashara
and you are told to go to the house of God
na unaambiwa kwenda nyumbani mwa Bwana
and you are not happy because of your business,
na haufurahi kwa sababu ya biashara yako,
or if you are a student
ama kama wewe ni mwanafunzi
and you are told to go to the house of God
na umeambiwa kwenda nyumbani mwa Mungu
and you are not happy,
na kisha hufurahi,
there is something wrong.
ni kusema kuna kitu kasoro pamoja na wewe.
Or if you are a president of a country
Ama kama wewe ni rais wa nchi
and you are told to go to the house of God
na unaambiwa kwenda nyumbani mwa Bwana na haufurahi, hiyo si hekima.
and you are not happy, that is not wisdom. Amen.
Amen.
David says, I was glad when they said to me,
Daudi alisema kwamba nilifurahi wakati waliponiambia
"Let us go into the house of the Lord."
acha tuende katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Amen.
Yes, there can be some circumstances which do not allow us to assemble together.
Ndiyo, kunaweza kuwa matukio ambayo zinaweza acha hatukusanyike pamoja,
Sometimes because of contracts we have
huenda sababu ya mikataba tunazo.
contracts with our employers,
Tuna mkataba na watu ambao wanatupea kazi,
and sometimes we are constrained
na mara nyingi tunasikia tunafungwa,
that can happen.
na hiyo inaweza kufikia tu.
But if your job is something that constrains you all the time,
Lakini kama kazi yako inakuwa ni kazi ambayo inakufunga wewe siku zote, kila saa,
every time, or does not allow you to go to the house of God,
ama kama hiyo kazi haikuruhusu wewe kwenda katika nyumba ya Bwana,
that is not a good job.
hiyo si kazi nzuri.
It may be good to pray.
Inaweza kuwa vizuri ama afadhali uombe,
It may be good to pray for another job.
afadhali uombe kwa ajili ya kazi nyingine.
Amen.
Amen.
And if God sees your heart,
Na kama Mungu anaona roho yako,
God can Very positively accept that prayer.
Mungu anaweza kwa uharaka kujibu hiyo nini yako, hiyo ombi yako.
Amen.
Amen.
Let us stand up.
Acha tusimame.
And I will read in the book of 2 Timothy chapter 2.
Na nitasoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2.
And I will also read in the book of Ephesians chapter 6.
Na vile vile nitasoma katika kitabu cha Waefeso mlango wa 6.
I will begin with 2 Timothy chapter 2.
Nitaanza na Timotheo wa pili sura ya 2.
And I will start from verse 1.
Na nitaanzia mstari wake wa kwanza.
2 Timothy chapter 2.
Timotheo wa pili mlango wa 2
Verse 1.
Na mstari wake wa kwanza.
You therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus.
Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
And the things that you have heard from me among many witnesses, commit these to faithful men who will be able to teach others also.
Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha wengine vile vile.
You therefore must endure hardship as a good soldier of Jesus Christ.
Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu.
No one engaged in warfare entangles himself with the affairs of this life, that he may please him who enlisted him as a soldier.
Askari aliye vitani hajiingizi katika shughuli za dunia, maana lengo lake ni kumpendeza yeye aliyemweka kwa uaskari.
Amen.
Amen.
Let us be seated.
Na tukae.
Heavenly Father, in the name of Jesus Christ,
Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo,
we have come before you.
Tumekuja mbele zako.
As it was said in the introduction of this service,
Kama vile tulisemwa katika mwanzo wa hii kazi,
forgive our sins,
samehe dhambi zetu,
look at us through the blood of your sacrifice.
Ututazamie kupitia damu ya dhabihu yako.
Fulfill your promise to be among two or three who gather in your name.
Timiza ahadi yako unayosema wawili ama watatu wakikusanyika kwa jina lako utakuwa nao.
And as you will be with us,
Na jinsi utakuwa pamoja nasi,
you will do for everyone according to our specific needs.
Amen. Utafanyizia kwa kila mmoja wetu kufuatana na haja yake.
We are people in need of your assistance.
Sisi ni watu ambao wanatamani msaada wako,
Believing that you called every one of us.
Tukiamini ya kwamba ni wewe uliita kila mmoja wetu.
Nobody is behind another person.
Hakuna mtu aliye nyuma ya mtu mwingine.
We are all behind you.
Sisi sote tu nyuma yako,
as soldiers enlisted by you.
Kama vile askari wanaoongozwa na wewe.
We pray in the name of Jesus Christ.
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
I will read Ephesians chapter 6.
Nitasoma Waefeso sura 6.
But before reading Ephesians chapter 6,
Lakini mbele ya kusoma Waefeso sura ya 6,
I will announce the subject of our reflection and meditation This morning,
Nitatangaza kichwa ya somo letu la leo
because I often forget to, sometimes I forget,
kwa sababu wakati mwingine nasahau kuwapea somo la mahubiri ama kichwa cha mahubiri.
and sometimes I am reminded that I had forgotten to mention the topic of the meditation.
Na wakati mwingine ninakumbushwa ya kwamba nilisahau kutangaza kichwa ya mahubiri.
And the topic of this morning is taken from 2 Timothy chapter 2, verse 3.
Na kichwa cha mahubiri ya leo kinatoka katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 2 na mstari wa 3.
It says, Enduring as a good soldier
Inasema ukazane kama vile ama uvumilie kama vile askari mzuri
of Jesus Christ.
wa Yesu Kristo.
2 Timothy chapter 2, verse 3. Then I will go to Ephesians chapter 6,
Sasa nitaenda katika kitabu cha Waefeso sura 6,
and we will add from verse 10.
tutaanzia kwa mstari wa 10.
Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Put on the whole armor of God, that you might be able to stand against the wiles of the devil.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts of the wickedness in the heavenly places.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Amen.
We can continue reading,
Tunaweza kuendelea kusoma, lakini nitasimamia hapo.
but I'll stop there. And when I stood up here last time,
Na wakati nilisimama hapa siku zilizopita,
and I think I was already introducing, talking about putting on the whole armor of God.
nadhani nilikuwa nimeshaanza kiingilio cha kusema mvaeni silaha za Mungu.
Amen.
It is, and Paul is saying, speaking to Timothy
Na Paulo anasema akizungumza na Timotheo,
and showing him that he is a soldier of Jesus Christ.
akimuonesha kwamba yeye ni askari wa Yesu Kristo.
Christians are soldiers.
Wakristo ni maaskari.
Soldiers are enlisted to fight.
Ama maaskari wanaitwa kupigana.
You fight because there is a fight.
Unapigana kwa sababu kuna mapigano.
You fight because there is an enemy.
Unapigana kwa sababu kuna adui.
You fight because there is a war.
Unapigana kwa sababu kuna vita.
Amen.
Amen.
And now when you fight,
Na sasa wakati unapigana,
you must have the equipment that will allow you to fight.
correctly.
Unapaswa kuwa na vyombo vyote ambavyo vitakuruhusu wewe upigane jinsi inavyofaa.
And it's not anybody who goes to fight.
Na haiko kila mtu ambaye anaenda kupigana,
You can't just wake up in the morning and get involved into a fight.
na hauwezi kuamka tu asubuhi na kuingia katika mapambano.
You must have the techniques to fight.
Unapaswa kuwa na hiyo hali ama techniques za kupigana nazo.
You must know the territory on which you are fighting.
Unapaswa kujua uwanja ambayo ndani yake unapigania,
You must have the knowledge of how to fight.
na unapaswa unakuwa na ujuzi ama unapaswa kuwa uwe na ujuzi wa kujua kupigana.
And good fighters, they also have good knowledge of the territory, but also of the enemy.
Amen. Na wapiganaji wazuri wanakuwa na ufahamu wa kupigana na kujua vile vile uwanja ya adui zao.
And this is the work that we see Paul doing here.
Na hii ndio kazi tunaona Paulo akifanya hapa.
Paul is speaking to the Ephesians,
Paulo akizungumza na Waefeso
telling Ephesians that you must put on the whole armor of God.
akiwaambia ya kwamba mnapaswa kuvaa silaha zote za Mungu.
And then he speaks to Timothy,
Na kisha anazungumza na Timotheo
saying you must endure the hardship as a good soldier of Jesus Christ.
akimwambia Timotheo, unapaswa kuvumilia kama vile askari mzuri wa Yesu Kristo.
Peter is speaking in the same way.
Petro naye anazungumza katika hiyo hiyo hali moja.
Peter is speaking in the book in 1 Peter chapter 5,
Petro anazungumza katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 5,
and we can see the consistency of this.
na mtaona hiyo kukazanisha ya hii mambo.
1 Peter chapter 5,
Petro wa kwanza mlango wa 5 na mstari wake wa 8.
verse 8. Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour.
Amen. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
You see, Paul is speaking to the Ephesians.
Mnaona Paulo anazungumza na Waefeso,
He's talking to the Ephesians in the terms of soldiers.
na anazungumza na Waefeso kama vile mtu anazungumza na waaskari.
He is addressing them as soldiers.
Anazungumza nao kama vile waaskari,
And he is telling them, he's advising them to put on the whole armor of God.
na anawaonya kuvaa silaha zote za Mungu.
And when he speaks to Timothy,
Na wakati anaambia Timotheo,
he speaks the same language.
anatumia hiyo hiyo lugha moja.
You, Timothy,
Wewe Timotheo,
endure as a good soldier of Jesus Christ.
vumilia kama vile askari mzuri wa Yesu Kristo.
And when Peter is speaking,
Na wakati Petro anasema,
and Peter is speaking to the believers among the Jews,
na Petro anazungumzia waamini kati ya Wayahudi, anatumia hiyo hiyo lugha moja.
he speaks the same language. He shows that believers are soldiers.
Anaonyesha ya kwamba waamini ni maaskari.
Amen.
Amen.
And he says, be sober.
Na anasema muwe na kiasi.
And this is what Paul was telling Timothy
Na hiyo ndiyo Paulo alikuwa akimwambia Timotheo
when he says there is no soldier who is engaged in warfare who entangles himself in the affairs of this world.
wakati alikuwa akimwambia wala hakuna askari ambaye anaweza kuingia katika hii mambo ya dunia kama hanini,
If he is engaged in warfare,
kama hakukusudia kuingia katika vita.
when the soldier is engaged in A fight,
Wakati askari anakusudia kuingia katika vita,
when he is engaged, wakati iko ndani ya vita,
wakati iko ndani ya vita,
he is not entangled in the affairs of this world.
hashughulike na mambo ya hii dunia wakati iko katika vita.
Many false soldiers do this kind of mistakes.
Waaskari wengi wa uongo wanaingia katika makosa hiyo.
When they are sent on the battlefield,
Wakati wanatumwa huko katika viwanja vya mapambano,
they are also interested to see where there are beautiful women.
wanaanza kushughulika na kuangalia ni wapi kuna wanawake warembo.
And then they become engaged in gender-based violence.
Lakini na hapo sasa wanaingia katika hiyo mambo ya jinsia
And they start raping women.
na wanaanza kufanya kuwabaka, ndio kubaka wanawake.
And Paul is saying that is not what a good soldier should go do.
Na Paulo anasema ya kwamba ule si askari mzuri ambaye anafanya mambo yale.
They go and they start looking at shops and supermarkets.
Wanaenda na kutazama maduka, maduka nzuri hizo kubwa kubwa,
And they start looking where they can steal or rob a TV set or rob a car or something like that.
na wanaanza kutafuta namna gani wataiba hiyo gari, wataiba runinga na vitu vingine.
And some of these soldiers, even we hear that some of these soldiers, they even sell the weapons that they were given.
Na tunasikia hata wamoja wale wa askari wanauza hata hizo bunduki wanazo,
And they were sent to fight.
ijapokuwa walitumwa kupigana.
And Paul is saying, telling Timothy, no one engaged in warfare entangles himself into the affairs of this world.
Na Paulo anasema akimwambia Timotheo ya kwamba hakuna mtu ambaye anaingia katika vita akishughulika vile vile na mambo ya dunia.
When you are engaged in warfare,
Wakati unaingia katika vita,
you are not interested in money.
pesa haikuvutie
You are not interested in assets that you can find in the city where you are fighting.
au ushurutishwa ama uvutwe na kila kitu utakutana katika njia wakati ukipigana.
You are not interested in alcohol on the battlefield where you are fighting.
Huvutwi hata na pombe katika uwanja wa mapambano wakati ukipigana.
You are not interested in those things
Huvutwi na mambo yale,
because you are not coming as a business person.
kwa sababu hukuje kama vile mfanyabiashara,
You are engaged as a fighter.
unaingia katika hiyo kiwanja kama vile mpiganaji.
Amen.
Amen.
And Peter says, you must be vigilant.
Na Petro anasema unapaswa kuwa na kiasi, yaani waangalifu sana,
Vigilant. Aha, yes, vigilant. You must be vigilant.
waangalifu. Unapaswa kuwa moyo waangalifu.
Why must you be vigilant?
Kwa sababu gani unapaswa muwe waangalifu?
Because your adversary,
Kwa maana adui wenu Shetani.
the devil, Peter is not afraid to say who the adversary is.
Petro haogopi kutaja jina ya adui.
Like politicians in this world are afraid to say who their adversary is.
Petro haogopi kama vile wanasiasa wa leo wanaogopa kutaja maadui wa nchi.
Politicians beat around the bush.
Wanasiasa wanatembea, wanazunguka kando kando ya pori.
They know who the adversary is,
Wanajua adui ni nani,
but they cannot name the adversary.
lakini wanaogopa kumtaja huyo adui.
But here, Peter says, your adversary, the devil.
Lakini hapa Petro anasema adui wenu Shetani. Amen.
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 And Peter is also describing how the devil acts.
Na Petro anafasiria namna gani shetani ama adui anatumika.
He says he is walking around, he's walking about like a roaring lion, seeking whom he will devour.
Anasema anazunguka zunguka akiunguruma kama simba akitafuta ni nani ammeze.
He's walking about.
Anazunguka zunguka kando.
So you can find the devil in the
Ni kusema unaweza kutanana na shetani katika soko.
It means you can find the devil in your work.
Ni kusema unaweza kutana na shetani hata katika kazi yako.
You can find the devil in your school.
Unaweza kutana na shetani shuleni.
You can find the devil in your business.
Unaweza kutana na shetani katika biashara yako.
The devil can be in your neighborhood.
Shetani anaweza kuwa karibu na wajirani wako.
The devil is everywhere.
Shetani ni fasi yote,
He is walking about.
anazunguka kando.
The devil even comes in the assembly of God.
Hata shetani anaingia katika kusanyiko la Mungu.
The devil can come here.
Shetani anaweza kuingia humu, na ndio kwa maana anasema Petro, kama vile askari mzuri unapaswa kuwa mwenye kiasi.
So he says, as a good soldier, you must be sober. Sober meaning, don't drink alcohol,
Mwenye kiasi ni kusema usikunywe pombe,
don't get into business,
usiingie katika biashara.
focus on your objective.
Wewe fuatana na shabaha yako,
Focus on the objective for which you have been recruited.
ufukuzie shabaha yako kwa ajili ya ile iliacha unakamatwa.
As a soldier,
Kama vile askari, wakati unachukuliwa ama unakamatwa katika kazi,
when you were recruited, you were recruited for an objective.
unakamatwa kwa sababu ya kazi fulani, ni ili upiganishe adui.
It is to fight the enemy. The enemy is the devil.
Adui ni shetani,
And the devil is everywhere.
na shetani iko fasi yote.
You can find him everywhere.
Unaweza kutana naye fasi yote,
Even when you do not think that he can be there, he is there.
hata kama hukufikiria anaweza kuwa huko, lakini unamkuta huko.
So you must be vigilant.
Ni kusema unapaswa kuwa mwangalifu,
Because he's walking about,
kwa sababu anazunguka zunguka kando.
you can find him in a party.
Unaweza hata kumkuta katika karamu,
You can find him in a marriage ceremony.
unaweza kumkutana katika ndoa,
You can find him in a birthday party.
unaweza mkutana katika hiyo sherehe ya kuzaliwa,
You can find him among your student colleagues.
unaweza kutana na shetani katika miongoni wa wanafunzi wenzako.
The devil can be among your bosses.
Na shetani anaweza kuwa katika wale wabosi wako wa kazi.
The devil can be in your university.
Shetani anaweza kuwa katika hiyo chuo chako, anaweza kuwa fasi yote.
He can be everywhere. And the devil is looking for an opportunity when he can devour you.
Na shetani anatafuta hiyo fursa ili akuchukue.
So you must be vigilant.
Ni kusema unapaswa uwe mwangalifu.
Amen.
Amen.
And when we were talking about Moses,
Na wakati tulikuwa tukizungumza kuhusu Musa,
we underlined something that I would like to come back to here.
tulikazia kuhusu kitu fulani na nataka turudie
In Hebrew chapter 11,
katika Waebrania mlango wa 11.
we read in Hebrew chapter 11
Tulisoma katika kitabu cha Waebrania 11
that Moses was able to make a good choice
ya kwamba Musa aliwezeshwa kufanya uchaguzi mzuri kwa imani.
by faith. And the Bible says that faith comes by hearing,
Na Biblia inasema ya kwamba imani inakuja kwa kusikia,
and what we hear,
na ile ambayo tunayosikia ambayo inapana imani
which gives faith, comes from the word of Jesus Christ.
inatoka kwa neno la Yesu Kristo.
It's not everything that we hear that gives faith.
Si kila kitu ambacho tunasikia ambacho kinapana imani.
What we hear, which gives faith,
Ni ile tu tunasikia ambayo inapana imani inatoka kwa neno la Yesu Kristo.
comes from the word of Jesus Christ. Amen.
Amen.
And we said that this young man, Moses, he was born in a very difficult situation.
Na tulisema ya kwamba huyu kijana Musa alizaliwa katika hali mbaya sana.
He was born at a time when the boys were being killed in Egypt.
Alizaliwa wakati wenyewe watoto wanaume walikuwa wanauawa.
This is the time when he was born.
Hiyo ilikuwa wakati ambao Musa alizaliwa.
And looking at that situation,
Na tukiangalia hiyo situation, hiyo hali,
Moses was going to be killed.
Musa Alipaswa kuuawa.
But we know that the parents went to hide Moses.
Lakini tunajua ya kwamba wazazi wake walienda wakamficha,
But Moses could not be hidden forever.
lakini Musa hangelifichama milele.
There is nowhere we can hide.
Hakungelikuwa njia ambayo anaweza kujificha milele.
We can run, but we can still be caught.
Tunaweza kukimbia, lakini tunaweza chukuliwa yani.
And Moses was found.
Na Musa naye alipatikana,
And the person who found Moses,
na mtu ambaye alipata Musa,
it was the daughter of Pharaoh.
na yule aliyempata Musa alikuwa binti wa Farao.
So he could be killed.
Ni kusema angeliuawa,
Because Pharaoh had a policy to kill all the boys.
kwa sababu Farao alikuwa na mpango ya kuua wanaume.
Amen.
Amen.
But God had something to do with Moses.
Lakini Mungu alikuwa na kitu cha kufanya pamoja na Musa.
God had a purpose to accomplish with Moses.
Mungu alikuwa na mpango na shabaha ya kutimiza pamoja na Musa.
And because God had a purpose to accomplish with Moses,
Na kwa sababu Mungu alikuwa na mpango ya kutimiza pamoja na Musa,
nobody could kill Moses.
hakuna mtu angeliweza kumuua Musa,
Because God's purpose cannot fail.
kwa sababu mpango wa Mungu hauwezi kushindwa.
The very woman who picked up Moses,
Huyo mwanamke ambaye alichukua Musa
she felt some love for this boy, baby.
alihisi upendo kwa ajili ya huyo mtoto,
And she said, this baby is going to be my son.
na akasema huyu mtoto atakuwa mwanangu.
Amen.
Amen.
And this young boy, this baby was brought into the king's palace.
Na huyu mtoto alibebwa katika nyumba ya kifalme,
And we read in Exodus chapter 2.
na tulisoma katika Kutoka sura ya 2, vile vile tulisoma katika Matendo ya Mitume sura 7
And we read in Acts chapter 7 about how Moses was educated according to the wisdom of Egypt.
kuhusu namna gani Musa alielimishwa kufuatana na system ya Misri.
Moses benefited from all the privileges of a king's palace.
Musa alifaidika na hizo fursa zote za mwana wa kifalme.
He was well fed.
Alikuwa na maisha mazuri, alikuwa analishwa vizuri, ndio
He was well fed. He was well educated.
alielimishwa vizuri,
He went to the best schools of Egypt.
alienda katika shule nzuri za Misri.
Amen.
Amen.
Maybe I think he had a very good gym in his house.
Nafikiri alikuwa akienda hata kwa hizo chumba za gym.
Because otherwise, how could he have killed somebody? How could he have killed a gangster in the refugee camp?
Inawezekana alikuwa akienda kule kwa sababu namna gani alifikia kuua mtu?
Because we know that Moses, the Bible says
Kwa sababu tunajua Biblia inasema Musa
that he found two young men who were fighting,
alikutana vijana wawili ambao walikuwa wakipigana,
and an Egyptian was fighting with a Hebrew.
na Misri mmoja alikuwa akipigana na Myahudi,
And this Egyptian was probably a strong guy.
na huyo Myahudi ama Mwebrania alikuwa anaonekana na nguvu sana,
And he saw how this Egyptian was ill-treating the Hebrew.
na aliona namna gani huyo Misri alikuwa akitesa huyo Mwebrania,
And Moses killed this Egyptian.
na Musa akamuua huyo Misri.
So he knew some fighting techniques.
Ni kusema alikuwa anajua jinsi ya kupigana.
He was not only a young man, but he was also somebody who was very well trained as a military guy.
Yaani si kwamba tu alikuwa kijana tu mwenye nguvu, lakini alikuwa anajua namna gani ya kupigana kwa sababu alifunzwa.
The Bible says, by faith he chose.
Biblia inasema kwa imani alichagua.
How did he choose?
Namna gani alichagua?
The choice that he made is also underlined.
Uchaguzi ambayo alifanya nayo inasisitizwa hapo.
The Bible says by faith he refused to be called the son of Pharaoh's daughter.
Biblia inasema kwa imani Musa alikataa kuitwa mwana wa binti wa Farao.
By faith he refused all the pleasures of the kingdom of Pharaoh.
Kwa imani alikataa hizo anasa, hizo furaha zote za nyumba ya Farao.
By faith He chose to be identified with the refugees, the Hebrews, who were poor and who were miserable.
Kwa imani Alichagua kwa imani, alichagua kutambulishwa na hao wakimbizi Waebrania wa maskini.
He looked at the Hebrews,
Aliangalia Waebrania namna gani walikuwa maskini, walikuwa hawana kazi.
poor young men, jobless people. The only job they had was to make bricks to build houses and pyramids in Egypt.
Kazi moja walikuwa nayo ilikuwa kufanya matofali ili wajenge pyramid.
Amen.
Amen.
He looked at them like that.
Alikuwa akiwaangalia hivyo hao Waebrania
These Hebrews, they were despised by all the Egyptians.
walikuwa wanadharauliwa na Wamisri wote.
If you are called a Hebrew,
Na kama wewe unaitwa Mwebrania,
everybody looks at you as somebody who has no respect.
kila mtu alikuwa akiwakuangalia anasema huo hana heshima.
And Moses, somebody who grew up in the house of the king,
Na Musa, mtu ambaye alikomaa katika nyumba ya kifalme, alifanya uchaguzi.
he made a choice to be identified with those poor and miserable and despisable Hebrews.
Alifanya uchaguzi wa kujitambulisha na wa watu ambao walikuwa wenye kudharauliwa, wenye taabu.
Who is that young man who can do that?
Ni mtu gani huyo kijana anaweza kufanya hivi kama vile Musa?
You have gone to the US
Ulienda Marekani
and you have a US passport,
na una kitambulisho cha Marekani
or you have a Canadian passport,
na una kitambulisho cha Kanada,
and then they tell you that you are one of those poor people in the village of DRC.
kisha wanakuambia wewe ni mmoja wa wale watu maskini wa DRC.
And you say, because I know that those people in DRC, they have God's promise, I want to go back there.
Na wewe unasema kwa sababu najua hao watu ambao wako katika DRC wana ahadi, na mimi nitaenda huko nikuwe mmoja wao.
How many young people can make that choice?
Ni vijana wangapi wanaweza kufanya uchaguzi ule?
Moses made that choice.
Musa alifanya uchaguzi.
And the Bible says it's by faith that he did that.
Na Biblia inasema ni kwa imani ndio alifanya hivi.
It shows the power of faith.
Inaonyesha nguvu za imani.
And I was saying here, it shows the role of the mother.
Na nilikuwa nikisema hapa, inaonyesha vile vile kazi ya mama.
The role of the mother.
Kazi ya mama,
The mother as an educator.
mama kama vile mtu ambaye anaelimisha watu.
What a mother tells the children is important.
Ile ambayo mama anaambia watoto ni kitu ya muhimu sana.
A mother can educate the children to become very good citizens.
Amen. Mama anaweza kuelimisha mtoto ili akuwe mraia mzuri.
A mother can educate her daughter to become a very good wife.
Mama anaweza kuelimisha wasichana wake wawe wake wazuri.
A mother can educate her son to become a responsible man when he becomes an adult.
Mama anaweza kuelimisha mtoto wake mwanaume ili akuwe mtu wa wajibu mzuri wakati anakomaa.
But a mother can also educate her daughter to become a prostitute.
Vile vile mama anaweza kufunza mtoto wake awe kahaba.
A mother can also deviate her daughter so that the daughter becomes a lover of money.
Na mama vile vile anaweza kupotosha mtoto wake ili awe binti wa kupenda fedha.
If the mother tells her daughter that the only thing valuable in this world is money, the daughter is going to behave accordingly.
Na kama mama anafunza mtoto wake ya kwamba pesa ndiyo kitu cha thamani katika hii dunia, mtoto wake atafanya hivi.
If a mother tells her daughter that the value of a woman is her outward beauty, the daughter is going to behave like that.
Na kama mama anaambia binti wake ya kwamba urembo ni hii urembo tu wa nje wa kujipakapaka, mtoto wake atajikamata hivyo.
And you will see the daughter from a very early age starting to put an accent on the outward beauty.
Na utaona mtoto msichana kwa umri kidogo anaanza kuweka hiyo Kujipodoa hiyo ya kidunia hii,
Spending time in a saloon,
akipoteza muda katika saluni,
walking around with men looking for money,
akitembea na wanaume huku na huku akitafuta pesa,
showing her body to everybody because she believes the beauty is the value of a woman.
na akionyesha mwili wake kwa kila mtu, akiamini ya kwamba hiyo urembo ni thamani kwa kila mtu.
The woman is the image of the church.
Mwanamke tafadhali. Mwanamke ni sura ya kanisa.
What Moses' mother was for Moses
Kile ambacho mama wa Musa alikuwa kwa ajili ya Musa
is what the church is for the believers.
ni kile ambacho kanisa iko kwa waamini.
A church is given the mandate
Kanisa imepewa kazi
to educate God's children
kuelimisha watoto wa Mungu
to respect the word of God.
watii ama waheshimu neno la Mungu.
Amen.
Amen.
The church was given the gospel.
Kanisa ilipewa Injili.
The gospel has the objective
Injili ina shabaha
to educate God's children.
kuelimisha watoto wa Mungu.
The church is not given the mission
Kanisa haipewi kazi
to contradict the word of God.
kupinga neno la Mungu.
The church is given the ministry
Kanisa imepewa huduma
to let the children of God know who their father is,
kuleta watoto wa Mungu wajue baba yao ni nani,
what the word of their father is,
neno la baba yao ni lipi,
and to respect the word of their father.
na kuheshimu neno la baba yao. Amen.
Amen. This is the role of the church.
Hiyo ndiyo kazi ya kanisa.
That is why when Paul is speaking to the Ephesians,
Na ndio kwa sababu wakati Paulo anazungumza na Waefeso,
Paul is speaking as an educator.
Paulo anazungumza kama vile mwalimu.
When Paul is speaking to Timothy,
Wakati Paulo anazungumza na Timotheo,
he is speaking as an educator.
anazungumza naye kama vile mwalimu.
When Peter is speaking to the believers in Israel,
Na wakati Petro anazungumza na waamini katika Israeli,
he is speaking as an educator.
anazungumza nao kama vile mwalimu.
Amen.
Amen.
So that the children of God can know how to make choices.
Ili watoto wa Mungu wajue namna gani ya kufanya uchaguzi.
So the role of Peter here and the role of Paul here
Ni kusema kazi ya Petro hapa, kazi ya Paulo,
is to give the knowledge which is necessary for the children of God to make good choices.
amen, ni kupana ujuzi unaofaa ili watoto wa Mungu wafanye uchaguzi.
To tell them, you children of God, one thing you need to know,
Kuwaambia nyinyi watoto wa Mungu, hii kitu ambacho mnahitaji kujua, mko katika hii dunia,
you are in this world. You must know that you have an enemy in this world.
mnapaswa kujua kwamba mna adui katika dunia hii.
And this enemy is roaming like a hungry lion.
Na huyu
This enemy is looking for anybody that he can devour.
adui anazunguka akitafuta ni nani atammeza.
And when he speaks to Timothy,
Na wakati Paulo anazungumza na Timotheo,
he speaks to Timothy as an educator.
anazungumza na Timotheo kama vile mwalimu, na anamwambia wewe ni askari na unapaswa uwe kama vile askari.
And he says, you are a soldier, and you must behave like a soldier. A good soldier does not worry about the things of this world.
Askari mzuri hashughuliki ama hatishwi na mambo ya dunia hii.
And these things that you hear from me, Paul,
Na hii mambo ambayo unasikia kutoka kwangu,
you hear these things from me as an educator.
unasikia hiyo maneno kwangu kama vile mwalimu,
You also take these things
na wewe chukua hii maneno na uende uwafunze kwa watu, uifunze kwa watu waaminifu,
and you teach them to faithful people,
Kwa watu waaminifu
who are also capable
ambao vile vile wana uwezo
to teach them to other generations.
kufundisha hiyo maneno kwa vizazi vingine.
Amen.
Amen.
The truth is not for only one generation.
Amen. Kweli si kwa kizazi kimoja tu.
The truth is not only for old people.
Hii kweli si kwa watu tu wa moja wa moja.
The truth is for old people. The truth is for old people.
Kweli ni ya watu
For old people. Old people.
wazee, watu wenye komaa.
And these old people, they must also transfer this knowledge to the younger generation.
Na hao watu wenye komaa wanapaswa nao kupatia hiyo maneno kwa hiyo nani vizazi vijana.
Amen.
Amen.
So don't think that the word of God is only for your father and your mother.
Ni kusema usifikiri ya kwamba neno la Mungu ni kwa ajili ya baba yako na mama yako tu.
It is for your father and your mother.
Ni kwa ajili ya baba yako, kwa ajili ya mama yako.
The truth is also for you today.
Kweli ni kwa ajili yako leo.
And you are a young man today.
Na leo wewe ni kijana,
You are the Timothy of today.
wewe ndiye Timotheo wa leo.
And your responsibility as a Timothy today
Na wajibu wako leo kama vile Timotheo
is also to transmit the same reality, the same value, the same truth to other generations.
ni kwako sasa kupeana hiyo kweli, hii kweli moja kwa vizazi vingine.
You must teach that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Amen. Unapaswa kufundisha ya kwamba Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele.
You must teach that the faith that was transmitted on the day of the Pentecost
Unapaswa kufunza ya kwamba imani ambayo ilipewa siku hiyo ya Pentekoste,
is the same faith that must be transmitted today,
amen, ni ile ile imani ambayo inapaswa kupewa leo.
and the same truth must be transmitted to every generation.
Amen. Na hiyo hiyo kweli moja inapaswa ipane kwa kila vizazi.
If you are a young man today,
Kama wewe ni kijana leo, unapaswa kuelewa
you must understand that if God has elected you
ya kwamba kama Mungu alikuchagua
and given you the opportunity to hear the truth, you have the responsibility to transmit the same truth
na anakupa fursa kusikia kweli, una wajibu kupasha hii kweli kwa watoto wako
to your children and to the younger generations.
na kwa vizazi vijana,
And you must do it everywhere
na unapaswa kufanya ile fasi yote
until Jesus Christ comes as a bride, as a bridegroom.
hadi Yesu Kristo atakuja kama vile bwana harusi.
Amen.
Amen.
This is very important.
Hiyo ni kitu cha muhimu sana.
Now we were showing also that Moses made this good choice.
Sasa tulionyeshwa vile vile ya kwamba Musa alifanya hiyo uchaguzi nzuri.
He accepted to be identified with the miserable people
Alikubali atambulishwe na watu wenye kudharauliwa
because of what his mother had told him.
kwa sababu ya ile mama yake alikuwa akimwambia.
His mother had told him that these poor people that you see there,
Mama yake alikuwa akimwambia, hao watu maskini ambao unaona hapo,
we came here as refugees,
tulikuja hapa kama vile wakimbizi
and we are here as refugees.
na tuko hapa kama vile wakimbizi.
This is why this world in which we are, we are not loved.
Ndio kwa maana katika hii dunia tumo ndani hatupendwi.
This is why we are ill-treated.
Ndio kwa maana katika hii dunia si wasomi.
This is why we are persecuted.
Ndio kwa maana tunateseka katika hii dunia,
But we have a promise.
lakini tuna
We have a promise that one day we will not remain in this country.
ahadi ya kwamba siku moja hatutabaki katika nchi hii.
The God of Abraham, the God of Isaac, this is the God of Israel, will bring us back from this country
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, ambaye ni Mungu wa Israeli, atatutosha katika Nchi hii na tutarudi katika nchi yetu
And we will be brought back in our country, which is a country of honey and milk.
ambayo ni nchi ya asali na maziwa.
We have that promise.
Tuna hiyo ahadi, na unapaswa kuelewa hiyo, na unapaswa jua ya kwamba wewe si Mmisri.
And you must understand that. And you must know that you are not an Egyptian. You must know that you have grown up in this kingdom.
Unapaswa jua ya kwamba umekomaa katika hii ufalme,
You have eaten the food of this house.
umekula chakula ya hii nyumba
And you have received the education of this house.
na umepokea mafundisho ya hii nyumba, lakini wewe si wa nyumba hii.
But you are not of this house. You are one of those people.
Wewe ni mmoja wa wale watu maskini huko.
Moses could have said,
Na Musa angeliweza sema, mimi ni mtu wa bahati, mimi nina bahati sana.
I am a lucky man. I'm a lucky man. I'm not like those refugees.
Siko sawa wale wakimbizi wengine.
I don't want to identify myself.
Sitaki nijitambulishe mimi mwenyewe na wale.
I don't want to be one of them.
Sitaki niwe mmoja wao.
I want to enjoy
Nataka nifurahi
the pleasures of this kingdom.
hii anasa za hii ufalme.
This is what sometimes children of God do.
Na hii ndio kitu wakati mwingine watoto wa Mungu wanafanya.
Sometimes children of God,
Wakati mwingine watoto wa Mungu
we are afraid to show that we are God's children.
tunaogopa kuonesha kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
We are afraid to show that we are Christians.
Tunaogopa kuonesha kwamba sisi ni Wakristo.
We are afraid to show our identity.
Tunaogopa kujitambulisha.
We are afraid to share the truth that we know.
Tunaogopa kugawanya kweli ambayo tunayo.
But Moses was not like that.
Lakini Musa hakuwa hivyo.
He said, I want to show that I am one of those guys.
Alisema, nataka nionyeshe ya kwamba mimi ni mmoja wa hao watu.
And he started going to the refugee camp.
Na alianza kwenda katika kambi ya wakimbizi.
And he started going to those places where the Hebrews were manufacturing, were making bricks.
Na alikuwa akianza kuenda katika hizo nafasi ambapo Wayahudi, Waebrania walikuwa wakifanya matofali.
Just the way you are coming to mingle with us here.
Ni vile vile gizi mnakuja na kuungana na sisi hapa.
You come to listen to the word of God, showing that you are one of us,
Unakuja kusikia neno la Mungu. Ile inaonyesha kwamba wewe ni mmoja wetu.
showing that you are one of the Christians,
Ukionyesha kwamba wewe ni mmoja wa Wakristo.
showing that you are one of Jesus Christ's soldiers.
Ikionyesha kwamba wewe ni mmoja wa askari wa Yesu Kristo.
Show that every day.
Uoneshe hiyo kila siku.
Show every day that you are a soldier of Jesus Christ.
Uoneshe kila siku ya kwamba wewe ni askari wa Yesu Kristo.
Show every day that you are a disciple of Jesus Christ.
Onesha kila siku ya kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo.
This is what Moses started to do.
Na hiyo ndiyo Musa alianza kufanya.
Going to see those people.
Akianza kuenda kuangalia hao watu,
And maybe in the evening, when he comes back in the palace,
wenda magharibi wakati anarudi katika nyumba ya kifalme,
then his advisors
wenye kumfunza, yani washauri wake,
in the house,
watu wa kumpea mashauri wanakuja, washauri ndio.
washauri wake, Moses,
Musa,
I heard that you went to see those people.
nilisikia kwamba ulienda kuona wale watu.
So you also want to be one of them?
Sasa naona nataka uwe mmoja wao.
You are a lucky man. You grew up in this house.
Wewe ni mwanaume mwenye bahati kwa sababu unakomaa katika nyumba hii.
And you have the chance of even becoming a prince, to inherit the wealth of Pharaoh.
Na una bahati ya kurithi hiyo mali yote, utajiri wote wa Farao.
How can you identify with people whose work is to make bricks?
Na namna gani unataka kujitambulisha na watu ambao kazi yao ni kufanya matofali?
What woman will you find among those people?
Ni mwanamke gani utampata katika watu hawa?
Are you going to marry a woman from that congregation?
Je, unataka uoe mwanamke kutoka katika hiyo mkutano ama kutoka watu?
You have a PhD.
Wewe una cheti kubwa.
You went to university.
Ulienda kwa shule.
Those women there, are they educated?
Je, hao watu hao wanawake unaona huko, je, wanaelimika?
Those people become your friends.
Hao watu wanakuwa rafiki zako.
You see that you are there and these people are here and you want to mingle with them.
Na unaona wao uko juu sana na hao watu uko chini, lakini unataka ukuwe na uhusiano nao.
And Moses would say,
Na Musa angeliweza kusema,
I feel proud to be one of those people.
ninahisi vizuri na nafurahi kuwa mmoja wa wao. Amen.
I am even ashamed to be in this house.
Hata ninaona haya kuwa katika nyumba hii.
Amen.
Amen.
God's children
Watoto wa Mungu
are ashamed to be found among alcohol drinkers.
wanaona haya kukutanika katika watu waliokunywa pombe.
If you are God's child
Kama wewe ni mtoto wa Mungu
and you find yourself among alcohol drinkers,
na unajikuta katika watu au miongoni mwa watu ambao wanakunywa pombe,
you feel that you are ashamed.
unahisi ya kwamba una haya, unajionea haya kabisa.
You tell yourself, I'm not supposed to be here.
Unajiambia singepaswa kuwa hapa.
Amen. If you are God's child
Kama wewe ni mtoto wa Mungu,
and you find yourself among those young people who abuse of substances,
kama wewe ni mtoto wa Mungu na unajikutana miongoni mwa hao watu wanatumia sijui nitaji
they smoke marijuana, cigarettes,
ndio hizo madawa za kulevya,
you find yourself among prostitutes,
unajikuta miongoni wa makahaba ama washarati,
you feel that you are ashamed.
unahisi ya kwamba una haya, unajionea haya na unajiambia
You tell yourself, where I am now
mahali niko sasa
is not where I am supposed to be.
si mahali nimepaswa kuwa.
Amen. You must feel ashamed.
Unapaswa kujionea haya.
You cannot feel proud to be among those people
Hauwezi jisikia vizuri na furaha miongoni mwa wale watu,
because your father is holy
kwa sababu baba yako ni mtakatifu
and you are supposed to be holy.
na wewe unapaswa uwe mtakatifu. Amen.
Amen. Because your father
Kwa sababu baba yako
has all the wisdom
ana hekima yote
and you are supposed to be the teacher in that group.
na wewe unapaswa kuwa mwalimu wa hiyo kundi.
Amen.
Amen.
You can't behave like that group.
Huwezi kujikamata kama vile hiyo kundi,
And when you behave like that group,
na wakati unajikamata kama vile hiyo kundi, unapaswa jionea haya.
you must feel ashamed. Amen.
Amen.
So Moses could say,
Ni kusema Musa angeliweza sema,
I feel ashamed of my life here in this palace.
ninajionea haya kwa maisha yangu katika hii nyumba.
My life belongs to the life of those people
Maisha yangu ni maisha ya wale watu,
because I share the destiny of those people.
kwa sababu ninagawa hiyo
You know,
mwelekeo. Yes. Ni kusema tuna uelekeo mmoja na hawa watu.
Amen. Now Moses, he made those choices.
Ni kusema Musa alifanya hizo uchaguzi.
We still have a question.
Tunabaki na swali.
We have a question.
Tuna swali.
Why did Moses make that mistake when he killed the Egyptian?
Kwa nini Musa alifanya hiyo kosa wakati aliua huyo Misri?
And Moses, even when he wanted to be a mediator between his two brothers,
Na Musa, na wakati alitaka awe mpatanishi katikati ya ndugu wake wawili wa Ibrania,
his brothers rejected him.
ndugu zake walimkataa.
Because one of them said,
Kwa sababu mmoja wao alisema, Musa,
Moses, you want to kill me in the way you killed that Egyptian yesterday?
unataka kuniua kama vile uliua huyo Misri jana.
Who made you a ruler between among us?
Nani alikuweka mpatanishi katikati yetu?
His brothers rejected him.
Ndugu zake walimkataa.
And we read in Exodus chapter 2
Na tulisoma katika Kutoka sura ya 2 na Matendo ya Mitume sura ya 7 ya kwamba Musa alifikiri
and in Acts chapter 7 that Moses thought that his brothers would understand that he had a ministry to save them.
ya kwamba ndugu zake wataelewa ya kwamba ana huduma ya kuwaokoa.
He thought that his brothers would understand his ministry,
Alifikiri ya kwamba ndugu zake wataelewa huduma yake,
but his ministry was rejected.
lakini huduma yake ilikataliwa.
Amen.
Amen.
So Moses had faith.
Ni kusema Musa alikuwa na imani,
But when he wanted to act,
lakini wakati alitaka atende, aanze kazi, alishindwa.
he failed. I want to give you one explanation for that.
Nataka kuwapatia na kufasiria hiyo kitu.
When you are baptized,
Wakati unabatizwa
in the name of Jesus Christ,
katika jina la Yesu Kristo,
it's because of something.
ni kwa sababu ya kitu fulani.
Let me go to Acts chapter 2.
Acha niende katika Matendo ya Mitume sura ya 2.
I hope I will be able to abide by the time.
Natumaini ya kwamba nitaheshimu muda.
Acts chapter 2.
Matendo ya Mitume sura ya 2.
And when we read, this is a verse that we always read very often when we are talking about baptism in the name of Jesus Christ.
Hii ni shairi ambayo tunasoma sana wakati tunazungumzia kuhusu ubatizo.
I want to show you something in addition to what we are always saying.
Nataka kuonesha kitu fulani kuongezea kwa ile tulikuwa tukisema.
Let me begin from verse 37.
Acha nianze kwa mstari wa 37.
Now when they heard this, they were cut to the heart and said to Peter and the rest of the apostles, "Men and brethren, what shall we do?"
Waliposikia maneno haya walichoma mioyoni mwao, wakamwambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tufanye nini?
The people who were assembled at Jerusalem on that day,
Watu ambao walikusanyika Yerusalemu siku ile
they had an opportunity to hear the word of God.
walipewa fursa ya kusikia neno la Mungu,
And they heard the word of God from the people who were mandated to speak on behalf of Jesus Christ.
na walisikia neno la Mungu kutoka kwa watu ambao walipewa hiyo kazi ya kusema kwa nafasi ya Yesu Kristo.
These are the people to whom the commandment was given to go and preach the gospel,
Ni hawa watu ambao shurti ilipewa waende na kubeba injili ya Mungu dunia yote, kuhubiri, kufundisha na kubatiza.
to preach, to teach, and to baptize. Why?
Kwa sababu gani?
For the remission of sins,
Kwa ajili ya uondoleo wa dhambi,
for the forgiveness of sins.
kwa ajili ya msamaha wa dhambi.
These are the people who had that mandate.
Ndio hawa watu ambao walipewa hiyo kazi.
Amen.
Amen.
That day, on the Pentecost, this is the day when the promise of the Holy Spirit coming on the church was accomplished.
Hiyo siku, siku ya Pentekoste, hii ni siku, amen, ni siku ambayo ahadi ya Roho Mtakatifu ilikuja ndani ya kanisa.
The people who spoke were mandated.
Watu waliosema walipewa kazi.
The people who spoke were given the promise.
Watu ambao walisema siku ile walipewa ahadi,
They received the Holy Spirit.
walipokea Roho Mtakatifu.
There was a testimony.
Hiyo ilikuwa ushuhuda.
There was a visible testimony.
Kulikuwa ushuhuda iliyoonekana.
There was an event that marked the beginning of the church.
Ilikuwa siku moja ambayo inaonesha mwanzo wa kanisa.
There were signs that marked the beginning of the church of Jesus Christ.
Kulionekana maishara ambayo zilionyesha mwanzo wa kanisa ya Yesu Kristo.
There were signs that marked the beginning of the action of the Holy Spirit in the church.
Kulikuwa Ya Roho Mtakatifu katika kanisa.
The Holy Spirit came, descended on the church.
Roho Mtakatifu ilikuja, ilishuka ndani ya kanisa.
When they heard the gospel,
Wakati walisikia Injili,
they were touched in their hearts.
waliguswa ndani ya mioyo yao.
This is what the gospel does.
Na hiyo ndiyo kazi Injili inafanya.
This is what the Holy Spirit does.
Na ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit touches your heart.
Roho Mtakatifu inagusa moyo wako.
The Holy Spirit reveals the work of Jesus Christ in your heart.
Roho Mtakatifu inafunua kazi ya Yesu Kristo ndani ya moyo wako.
Before you do something,
Mbele ufanye kitu chochote, Mungu anafanya kitu fulani.
God does something. Before you take any action,
Mbele ukamate kazi fulani,
the Holy Spirit does something in your heart.
Roho Mtakatifu anafanya kitu fulani ndani ya moyo wako.
You can harden your heart.
Unaweza ficha moyo wako, unaweza fanya moyo wako mgumu,
You can harden. But the Holy Spirit does something in your heart.
lakini Roho Mtakatifu anafanya kitu fulani ndani ya moyo wako.
You feel something in your heart.
Unahisi kitu fulani ndani ya moyo wako.
You can fight against what you feel.
Unaweza kupigana na hiyo vitu ambavyo unahisi.
You can look aside.
Unaweza kuangalia kushoto kwenda, unaweza kuangalia kando ama pembeni, ndio
You can look aside. Pembeni. Pretending that you are not concerned.
ukifikiri ya kwamba hauhusiki,
But the Holy Spirit does something in your heart.
lakini Roho Mtakatifu anafanya kitu fulani ndani ya moyo wako,
And you can be saved because of what the Holy Spirit does in your heart.
na unaweza kuokolewa kwa sababu ya kitu ambacho Roho Mtakatifu anafanya katika moyo wako,
Or you can be condemned because of what the Holy Spirit has done in your heart.
wala unaweza kuhukumiwa kwa sababu ya kile Roho Mtakatifu ilifanya ndani ya moyo wako.
If you are saved,
Kama unaokolewa,
you will regret your life.
utajutia maisha yako.
If you are saved, you will be ashamed of the dirty life that you are living.
Kama unaokolewa, utaonea haya ya maisha machafu unaishi.
Everything you do that is not according to the Word of God,
Kila kitu ambacho unafanya ambayo hakiambatani na neno la Mungu, wakati unasikia neno la Mungu
when you hear the Word of God, it makes you feel ashamed of that.
inakufanya uone haya ya mambo haya,
It makes you remember
inakukumbusha
that you are a son of God,
ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu,
you are a daughter of God,
wewe ni binti wa Mungu,
and your vocation is to be a holy person.
na wito wako ni kwamba uwe mtu mtakatifu,
Your vocation is to be the salt of this earth.
na wito wako ni ili uwe chumvi ya dunia hii.
You will feel that.
Utahisi ile
Your mandate, you will feel that your mission as a son of God
na utahisi ya kwamba kazi yako kama vile mwana wa Mungu
is to be an example for the world,
ni kuwa kielelezo kwa dunia.
is to be a teacher of the others.
Amen. Ni kuwa mwalimu wa wengine.
You will feel that that day.
Utahisi ile siku ile.
On that day, the people who listened to the preaching of the apostles,
Siku ile watu ambao walisikia mahubiri ya mitume
they were touched in their heart.
waliguswa mioyoni mwao na wakauliza swali,
And they asked a question. Now, what shall we do?
sasa tufanye nini?
Verse 38.
Na mstari wa 38
Peter said to them,
Petro akawaambia,
you want to know what you can do?
nataka mjue nini mnapaswa kufanya.
Everybody has a responsibility.
Kila mtu ana wajibu.
Number one, repent, repent, repent.
Ya kwanza, wajibu wa kwanza, tubuni.
To repent is to regret
Tubuni. Kutubu ni kujuta,
sincerely
kujuta kabisa kabisa
that my life is not according to what it must be.
ya kwamba maisha yangu si hivyo jinsi ingepaswa kuwa.
My life is not according to the word of God.
Maisha yangu haiko sawasawa na neno la Mungu.
My life is not the life of a daughter of God.
Maisha yangu si maisha ya binti wa Mungu.
And you regret sincerely.
Na unajuta kabisa.
He said, repent.
Petro akasema tubuni.
Number two, Number two, and be baptized
Na wajibu wa pili, na mkabatizwe
in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Repent.
Tubuni.
Number one.
Kitu cha kwanza.
Number two, and let every one of you
Kitu cha pili, na kila mmoja wenu
be baptized in the name of Jesus Christ.
abatizwe katika jina la Yesu Kristo.
There is no other possibility.
Hakuna uwezekano mwingine.
You must repent and you must be baptized in the name of Jesus Christ.
Unapaswa kutubu na unapaswa kubatizwa katika jina la Yesu Kristo.
I hope in your Bible,
Natumaini katika Biblia yenu,
if you are a Christian according to the Baptist doctrine,
kama wewe ni Mkristo kufuatana na ubatizo wa Kikristo, mafundisho ya ubatizo,
no. If you belong to the Baptist congregation,
kama wewe ni wa hiyo dini ya Kibatisti,
or if you belong to the Pentecostal congregation,
ama kama wewe ni wa hiyo dini ya Kipentekoste,
or if you belong to the Catholic congregation,
kama wewe ni wa dini ya Wakatolika,
or if you belong to the Full Gospel congregation,
ama kama wewe ni miongoni mwa wale wa Full Gospel,
or if you belong to the Assemblies of God,
ama kama wewe ni mmoja wa hizo kusanyiko za Mungu,
I hope the Bible you have in your hands
natumaini ya kwamba Biblia unayo mikononi mwako
says you must be baptized in the name of Jesus Christ.
inasema unapaswa kubatizwa katika jina la Yesu Kristo.
This is one of the things that must be transmitted to faithful people who are capable to repeat them to others,
Amen. Hii ni kitu katika miongoni mwa hizo vitu ambazo zinapaswa kupewa kwa wale watu waaminifu ili nao walifunze wengine,
so that they can understand
ili waelewe
that the baptism that was practiced since the beginning of the church,
ya kwamba ubatizo ambayo ilitendeka kwa mwanzo wa kanisa
starting from Jerusalem,
kuanzia Yerusalema,
practiced by the people who had received the mandate of Jesus Christ,
tendo ambayo ilifanyika na watu ambao walipokea kazi kutoka kwa Mungu,
the teaching that they gave on the day of the Pentecost
mafundisho ambayo walipea siku ya Pentekoste
concerning the baptism
ikihusu ubatizo
and the practice of the baptism,
na hiyo tendo ya ubatizo,
from that day
kutoka siku ile
and from that place,
na kutoka nafasi ile,
that baptism is in the name of Jesus Christ.
hiyo ubatizo ni katika jina la Yesu Kristo.
Faithful preachers will say the same thing.
Wahubiri waaminifu watasema ile ile, na ni kusema mnapaswa jua ya kwamba
Now you must know that your enemy, your adversary, is walking about and will ask you the question, the same question in the Garden of Eden.
adui wako anazunguka zunguka kando na atakuuliza swali. Hiyo swali ambayo iliulizwa katika bustani la Edeni.
Did Jesus really say that
Je, Yesu alisema kweli kweli
the baptism must be in the name of Jesus Christ?
ya kwamba ubatizo unapaswa kuwa katika jina la Yesu Kristo?
And if you were the falling Eve,
Na kama wewe ni kama Eva wa uongo,
the falling Eve, wa kuanguka, yes, you will swallow
Eva wa kuanguka, ndio, na utameza hiyo.
the contrary. Amen. But if you are faithful
Lakini kama wewe ni mwaminifu, vumilia
in words
katika neno na matendo
and in deeds, that the baptism is in the name of Jesus Christ for the remission of sins,
ya kwamba ubatizo ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa ondoleo la dhambi, kwa ondoleo la dhambi,
for the remission of sins, the baptism is in the name of Jesus Christ.
ubatizo ni katika jina la Yesu Kristo,
And you shall receive the gift of the Holy Spirit.
na mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu.
Verse 39, the Bible says, for the reason is given here.
Mstari wa 39, Biblia inasema kwa sababu inapewa hapa,
The promise is to you
kwa sababu ahadi ni yenu
and to your children.
na kwa watoto wenu.
It must be like that.
Inapaswa kuwa hivyo
from generation to generation
kizazi kwa kizazi
until the church is raptured.
mpaka siku kanisa itanyakuliwa.
Amen.
Amen.
The Bible says, I will go to verse 49.
Biblia inasema, nitaenda kumstari wa 39.
Those who gladly received the word were baptized, and that day about 3,000 souls were added to them. Verse 49.
Mstari wa 49 inasema hivi, ni kama haiko.
Then those who gladly received the word were baptized, and that day about 3,000 souls were added to them.
41. Nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000.
Amen. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, in the breaking of bread and in prayers.
Amen. Wakawa wakidumu katika mafundisho ya mitume na katika ushirika wa kindugu na katika kuumega mkate na kuomba.
Amen.
Amen.
I would like to read one verse.
Napenda nisome shairi moja.
I don't remember if it is in 1 Peter
Sikumbuki kama ni katika Petro wa kwanza
verse 3.
mstari wa 3.
Sorry, 1 Peter 3.
Petro wa kwanza sura ya 3
This is a verse that talks about
ni shairi ambayo inazungumza kuhusu
the baptism. Baptism as, yes, 1 Peter 3, and it's verse 30, 21.
21. Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 21.
There is also an antitype which now saves us, baptism, not the removal of the filth of the flesh, but the answer of a good conscience toward God through the resurrection of Jesus Christ.
Amen. Mfano wa mambo haya ni ubatizo unaowaokoa nyinyi pia siku hizi, sio kuwekewa mbali uchafu wa mwili, bali haisemi vizuri kabisa. Naweza kurudilia hiyo.
Okay. There is also an antitype
Ni mfano
which now saves us.
ambayo sasa inatuokoa, ndo ubatizo.
Baptism. Not the removal of the filth of the flesh,
Hapana kuondoa uchafu wa mwili,
yes, but the answer of a good conscience.
lakini jibu la kusudio la dhamiri safi. Amen.
The answer of a good conscience toward God.
Ni jibu la dhamiri safi.
When you accept your baptism
Wakati unakubali ubatizo wako
and you are put into water,
na unawekwa katika maji,
you are baptized because you have repented and because you are looking for the remissions of your sins.
unabatizwa kwa sababu umetubu na kwa sababu unatazamia msamaha wa dhambi zako,
This is what you are aiming at.
na ndio kitu unahitaji.
You want God to forgive your sins.
Unataka Mungu asamehe dhambi zako.
When you are put into water, it's not for the cleanness of your body,
Wakati unawekwa katika maji, si kwa kuoshwa kwa mwili wako, lakini ni kwako.
but for you. It is your answer to God.
Kwako wewe ile tendo ni jibu kwa Mungu.
You have heard what God is telling you in your heart.
Mambo ambayo Mungu anakuambia katika moyo wako.
God is showing you that you are a son or a daughter of God.
Mungu anakuonesha ya kwamba wewe ni mwana na binti wa Mungu.
God is showing you that the life you are leading is not appropriate for a child of God.
Mungu anakuonesha ya kwamba maisha ambayo unaishi si maisha inayopaswa wana wa Mungu.
And you have been touched in your heart.
Na umeguswa katika moyo wako,
And God is inviting you
na Mungu anakuita
to become a soldier of Jesus Christ.
uwe askari wa Yesu Kristo.
Your baptism is an answer, your answer to God,
Ubatizo wako ni jibu lako kwa Mungu. Amen.
not to the pastor,
Hapana jibu kwa mchungaji.
not to the church.
Hapana jibu kwa kanisa.
You are not responsible to answer to anyone in the church.
Wewe hauna wajibu ya kumjibu mtu yeyote katika kanisa.
It is your answer to your God.
Ni jibu lako kwa Mungu,
An answer of good conscience.
na ni jibu la dhamiri safi.
Amen.
Amen.
Now your answer takes you to baptism.
Na hiyo jibu lako inakubeba kwa ubatizo,
It is this that brings you in the assembly of the children of God.
na ni ile ndio inakuleta katika kusanyiko la wana wa Mungu.
It is your answer, like Moses' answer,
Ni jibu lako kama vile jibu la Musa
that you want to identify yourself with the children of God.
ya kwamba unataka ujitambulishe wewe mwenyewe kwa watoto wa Mungu.
It is your answer that you refuse
Ni jibu lako ya kwamba unakataa
to be called the son of Pharaoh's daughter.
ya kwamba usiitwe mwana wa binti wa Farao.
It is your answer, I refuse.
Ni jibu lako, unasema nakataa.
It is your answer that the people of Israel
Ni jibu lako ya kwamba watu wa Israeli ni watu wako.
are your people. It is your answer that the destiny of the children of Israel is your destiny.
Ni jibu lako ya kwamba mwisho wa wana wa Israeli nayo ndio mwisho wako.
It is your answer that you prefer the promises of God to Abraham
Ni jibu lako ya kwamba unapenda ahadi za Mungu kwa Ibrahimu
more than the promises of the pleasures of Egypt.
kushinda ahadi za anasa za Misri.
Amen.
Amen.
It is your accepting to belong to the children of God.
Hiyo ni kwako kukubali kuwa mmoja wa wana wa Mungu.
It is your answer that you want to become to the army of Jesus Christ.
Ni jibu lako. Ni jibu lako wa kukubali kuwa mmoja wa askari wa Mungu.
Yes.
Amen.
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 It is an answer of good conscience.
Ni jibu la dhamiri safi.
Amen.
Amen.
There is no other possibility.
Hakuna uwezekano mwingine.
When Paul met some disciples
Wakati Paulo alifanya wanafunzi katika Waefeso,
in Ephesus, if you read Acts chapter 19,
ukisoma Matendo ya Mitume 19, Biblia inasema alikutana na watu fulani
the Bible says he met some people who had believed in Jesus Christ.
ambao walikuwa wamwamini Yesu Kristo, na akawauliza swali,
And he asked them the question, did you receive the Holy Spirit
je, mlipokea Roho Mtakatifu mkisha amini?
after you had believed? And they said, no, we didn't even understand, we didn't even hear that there was a Holy Spirit.
Wakasema hapana. Na kwanza hatukusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu.
And he told them, which baptism did you receive?
Sasa akawauliza, ni ubatizo gani mliopokea?
And they said, we were baptized by John the Baptist.
Na wakasema tulibatizwa na Yohana Mbatizaji.
And he said, ah, okay, I understand.
Akasema ndiyo, naelewa.
Yes, John the Baptist was baptizing, but that was the baptism of repentance.
Yohana Mbatizaji alikuwa akibatiza, lakini hiyo ilikuwa ubatizo wa toba,
And it was telling people to go to the real Lamb of God.
na hiyo ilikuwa ikiambia watu waende kwa mwana kondoo wa kweli.
But now you must be baptized in the name of Jesus Christ.
Lakini sasa mnapaswa kubatizwa katika jina la Yesu Kristo.
If you read in Acts chapter 19,
Na ukisoma kweli katika Matendo ya Mitume 19,
you will see that they accepted the baptism in the name of Jesus Christ.
utaona ya kwamba Walikubali ubatizo katika jina la Yesu Kristo.
Your baptism is your answer to God that you want to belong to the people of God.
Ubatizo wako ni jibu lako kwa Mungu ya kwamba unataka uwe mmoja wa watu wa Mungu.
And the Bible says in Acts chapter 2 that those who had believed,
Na Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya 2 ya kwamba wale ambao walioamini walidumu
they remained listening to the preaching of the gospel,
wakisikia mahubiri ya Injili,
teaching of the apostles.
mafundisho ya mitume.
Amen.
Amen.
Because you don't become perfect once you are baptized.
Amen. Kwa sababu haukamilike pale pale wakati unaamini ama unabatizwa.
The baptism takes you among the people of God.
Tafadhali. Ubatizo inakufanya wewe kuwa mmoja wa watu wa Mungu.
It identifies you with the people of God.
Inakutambulisha wewe na watu wa Mungu.
The baptism is recruiting you as a member of the army of Jesus Christ.
Ubatizo inakukamata wewe kama vile mwanamemba wa askari wa Yesu Kristo.
And now you must be taught.
Sasa unapaswa ufunzwe.
The reason why Moses failed
Sababu ambayo iliacha Musa anashindwa ni kwa sababu
is because Moses he could not make a distinction
Musa alishindwa kufanya utafautishi
between giving an answer to God
kati ya kumjibu Mungu
that he wanted to be identified with his people
ya kwamba yeye anataka ajitambulishe na wana wake
and being used by God.
na atumikiwe ama Mungu amtumikishwe.
Atumikishwe.
Amen.
Yes, yes. When you come in the group where God is assembling his army,
Wakati unafika katika mkutano ambapo Mungu anakusanya watu wake, jeshi lake tafadhali, maaskari wake,
his army, his soldiers, the soldiers must be educated.
maaskari wanapaswa wafunzwe.
Amen.
Amen.
You must be educated.
Unapaswa kufundishwa, unapaswa kufundishwa
You must be educated by listening to the teaching of the apostles.
kwa kusikia mafundisho ya mitume.
There will be a time when God will say, you come on this side.
Kutakuwa wakati Mungu atasema, wewe kuja kando hapo,
You're going to be the general commanding this group here.
utakuwa general wa hiyo kundi hapo, na wewe
And you, I want you to be the commander of this group here.
nataka na wewe uwe kamanda wa hiyo kundi hapo.
God assigns you a responsibility.
Mungu amekuwekea wajibu.
God can use you.
Mungu anaweza kukutumikisha,
Not you trying to do something for God.
hapana wewe kujikaza kufanya kitu fulani kwa ajili ya Mungu.
Not you doing something before you are told.
Hapana wewe kujikaza kufanya kitu fulani mbele uambiwe.
You may have a calling.
Unaweza kuwa na wito.
God has given you a ministry.
Inawezekana Mungu anaweza kuwa alikupea huduma mbele hata uzaliwe.
Before even you were born, you had a ministry.
Ulikuwa na wito.
God has a plan for you.
Mungu alikuwa na mpango kwa ajili yako.
But you are still in the house of Pharaoh.
Lakini ukiangalia katika nyumba ya Farao na uko katika mchafuko,
And you are in the confusion. Your mother is telling you something,
mamako anakuambia kitu fulani
and Pharaoh's daughter is telling you the contrary.
na binti wa Farao anakuambia kinyume ya hiyo, na una hiyo hekima yote katika kichwa yako, unakuwa katika hiyo mchafuko.
And you have all that wisdom. You are in that confusion. There will be a time when you will start frequenting the people of God.
Kutakuwa siku moja wakati utaanza kwenda kuangalia watu wa Mungu, kwa sababu ulifanya uchaguzi ya kwamba unataka uwe mmoja wa wale watu,
Because you have made a choice that I want to belong to this group. I want to share the promises of this group.
nataka nifaidike kwa hiyo ahadi ya hawa watu,
And then God puts you there,
na Mungu anakusukuma huko,
and now you have the teaching of the apostles,
na sasa unapata hiyo mafundisho ya mitume
and you are being trained as a soldier.
na unafundishwa kama vile askari.
A good army does not go to war before the training.
Askari mzuri hawezi enda kwa vita mbele ya mafundisho ama mazoezi.
I heard that in DRC there are 3,000 people who are now being recruited in the army.
Na nilisikia katika DRC kuna watu 3,000 walienda katika uaskari
because of the fighting in the DRC.
kwa sababu ya vita iliyokuwa huko.
If these 3,000 people are sent on the battlefield, before the training they will die.
Na kama hao watu wanatumwa huko kwa viwanja vya mapambano mbele ya mazoezi watakufa.
They must be trained before.
Wanapaswa kwanza kufundishwa mbele.
Amen.
Amen.
And once they've been trained,
Na wakati watakuwa wamefunzwa,
then you can see that this one can be a commander.
sasa unaweza kuona kwamba huyu anaweza kuwa kamanda, huyu anaweza kuwa kamanda,
This one can be a commander. This one can be a member of the Air Force.
huyu mwingine anaweza kuwa mmoja wa wanamemba wa nguvu za jeshi la anga. Ndio
Your gifts,
hiyo zawadi yako ama karama yako, karama yako, kila mmoja ana karama, na hiyo karama ilipewa kwako mbele uzaliwe.
karama, your gifts. Everyone has a gift. And that gift was given to you before you were born. That gift was given.
Hiyo karama.